One of our key mandates ni kueducate the communities about sustainable development goals, na tumefanya hivyo in different counties in Kenya. Leo tumekuja hapa Meru at least to educate the community wajue hizi goals ni gani 1 to 17, na tumefurahi sana that hata wanatambua zile issues zinawahusu na hata wanaweza elezea saizi SDGs 1 to 17, na wanaweza link their issues to each one of the goals, na wanajua vile hata wanaweza approach their governments to prioritize their needs in their plans. SDGs ziko linked to Agenda 2030. Tumebakisha 7 years kufikia hapo, na kwa zile goals zenye tunafanya vizuri sana ni kama education. Kwanza kwa hizi lower levels hapo tunaendelea kuachieve gender parity. Health tuko nyuma kidogo, na pia yenye tuko nyuma kabisa ni ile gender equality, kumaliza FGM, kumaliza GBV, lakini serikali yetu imeweka mikakati na pia serikali inafanya kazi with other institutions, the private sector as well as NGOs to make sure by 2030 tutafikia hizi goals, na tusipofikia najua we'll come up with another plan to accelerate the achievement of these objectives.
Tumefunzwa sana mambo ya Sustainable Development Goals au ni kitu gani tuweza fanya kama wamama ili tuweze kuendeleza maisha yetu tukijipanga na tukiona ya kwamba tumefika mahali tunaweza kufika. Na tumesoma ya kwamba wamama wasije wakajiangalia kama ni watu ovyo, sababu wako na mafikiria, wako talented na wanatumika sana katika mboma zetu, kwa sababu sana sana kwa yule mama ambaye haendi kazi, amesoma kwamba hata kukaa nyumbani, kutunza watoto, kuangalia ng'ombe au mbuzi, hata hiyo ni kazi ambaye yaweza kumsaidia. Sana sana kile kinahitajika ni kuelimisha watu wetu pale mashinani, sana sana kwa kutahiri wasichana, tuendelee kuelimisha wazazi na hata wasichana wenyewe. Tukienda mashule tunawaelimisha ili by 2030 tutakuwa na a changed community, sababu wote watakuwa wameona ni faida gani wanapata pale au hakuna faida kabisa. Alafu kwa mambo ya jamii, sana sana poverty inafanya watu watengane pale nyumbani, na hata hiyo tukienda tukielimisha wamama at the community level au tukiita meeting au meeting kama hii ya leo, tutaweza kuwafunza sana waweze kujua shida zile zinawatatiza pale, ili watengane, wataweza kupeleka wapi.
Ya hata wazee kujitegemea, na hata wazee wale tuko hapa, hata sisi tumekataa maneno ya FGM, na hata hakuna mwanaume anataka anachagua mwanamke yule anafanyiwa maneno mbaya au hapana. Hiyo haiko kwa ajenda ya wazee. Wazee bora tu akipenda mtu anachukua. Sasa hiyo maneno ya hiyo si kweli, wazee wale wako hapa si kweli.
Ni kweli.
Kwani kuna mtu amendimandi bibi yake atairiwa? Hakuna. Sasa tunaunga serikali na hata wakina mama wetu wale tuko nao kwa darasa ya leo mkono ati hiyo kitu iishe. Na tumefunzwa maneno mingi ya upanzi wa miti. Kila mtu ako hapa, tukitoka hapa kila mtu ataenda sokoni anunue angalau miti 5 aende arudishe mahali labda ile mahali amekata.
Na kazi yetu kwa community ni kuweza kuengage kila mtu ndio tuweze kuhave every conversations around gender based violence na pia kuweza kuinclude community yetu kwa mambo ambayo tunaendelea nayo. Na the importance kwa nini tuko hapa leo ni kwa sababu the whole dialogue, community dialogue, si kumaanisha ni wazee peke yake wanahitajika, ila vijana pia sauti yao ina maana sana kwa kuachieve the SDGs, because in 2030 sisi ndio tutakuwa wazee hiyo time. So tuna aim kusukuma our government na pia other CSOs waweze kufanya the right thing according to the community, na pia kuweza kupush the environment, kuweza kupush every laws and policies that are in place for government, for environment and for every other conversation yetu tuko nayo hapa leo.